So niruhusuni hapa niseme kwamba mama amesikia kilio cha wanyonge, yani kile kilio cha wanyonge cha wana Tanzania, wananchi, raia wa nchi ya Tanzania.
Kuna watu wanatishatisha ili kuwafanya watu wasitoke tarehe 29. Nataka kuwaambia, ninayezungumza hapa ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii.
Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu hii, ameweza kusikia hicho kilio na hichi ndicho alichokisema, na nikwambie kwa nini kilio kimemfikia ofisini mwake.
Nataka kuwaambia wasithubutu Kibati. Kuna watu wanatishatisha ili kuwafanya watu wasitoke tarehe 29. Nataka kuwaambia, ninayezungumza hapa ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Nataka kuwaambia wasithubutu. Kibati tu kikipasuka, sisi tuko nao. Tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri. Tokeni, kapigeni kura, rudini nyumbani mkapumzike. Hakuna hofu, hakuna kuogopa. Tokeni mkapige kura, tokeni mkapige kura tarehe 29.
So nitasema kwamba mama ameweza kusikia kilio kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo tulikuwa tutarajia kwamba mkutano ama baadhi ama moja wa mkutano wake ambao ataufanya, ambapo anazunguka mikoani kutafuta uungwaji wa mkono wa uchaguzi huno ili aweze kuungwa mkono, apigiwe kura pamoja na chama chake kile cha CCM. Tulidhani ya kwamba vitu hivi ambavyo haviongelelei special maandamano ambayo yamepangwa yaweze kutekelezwa ile tarehe 29 ambapo itakuwa siku ya uchaguzi nchini hapa. Tulidhani kama mama hajui mtu mzima ama hajui mpango mzima wa maandamano haya ambayo yamepangwa, lakini kwa kauli hino ambayo tumesikia, basi ni dhahiri shahiri ya kwamba mama amesikia vilio vya wananchi wa Tanzania, lakini anavipuzia tuseme, kwa sababu laiti angekuwa anavizingatia vilio vile, basi wale wote ambao wanalilia maandamano yafanyike wako na sababu yao kwa nini maandamano yafanyike. Na kwa sababu mama amefikia wakati ambapo hana wakati wa kusikiliza wanyonge, ndio maana wananchi wametoa amri ya kwamba basi tutapeana notification kwa polisi ili wajue wazi kwamba ikifika tarehe fulani sisi tutaandamana kwa minajili ya kwamba kuna haki fulani inakosekana, na kwa sababu kuna haki fulani ambayo tunahisi kama wananchi tumedhulumika, ama kuna haki fulani ambayo wananchi tunahisi ya kwamba hatuipati kutoka kwenye hino serikali, basi sisi tutaandamana, tutaingia kwa barabara ili tuonyeshe ya kwamba kitu fulani hatukipendi. Na nikwambie, kuandamana haimaanishi ni kuleta fujo nchini. Kuandamana haimaanishi kwamba ni wakati maalum wa wananchi kuvunja amani ama ni wakati wananchi kuleta vita nchini. Kuandamana haimaanishi ya kwamba ni watu ambao hawapendi nchi yao. Inaweza kuwa these are the very patriot people ambao wanapenda nchi yao kwa uzalendo mkubwa sana, lakini kwa sababu kuna vitu wanahisi nchi yao ikipata basi itakuwa na ubora zaidi kuliko ule ubora ambao uko nao saino, ndio maana wanaamua waingie kwenye maandamano ili wapaze sauti na sauti zao ziweze kusikika pale ambapo wanataka waziwasilishe. Na siku zote endapo kuna maandamano, basi there's a certain movement ambao watu wana make move kuelekea sehemu fulani ili waende wakawakilishe yale ambao ni kama maombi yao ama matakwa yao ama makatazo yao. Sasa ni kipi ambacho wananchi wa Tanzania wanataka nchi ama wanataka serikali ifuatilie? Ni kipi ambacho wananchi wa Tanzania ambao wanasema wanaandamana, ni kipi ambacho wanataka hao kama hao waweze kuzingatiwa? Lakini serikali instead iwaite ama iite baadhi ya wale ambao ni kama wanaonekana kuwa viongozi wa haya maandamano, wawaketie chini waulize ni kitu gani ambacho mnataka, ni kipi na kipi ambacho mnahisi tukikifanya basi haya maandamano yataisha. Tunataka tuwasikize, instead ninyi mwende barabarani mkaandamane, ninyi tuambieni kile kitu ambacho mnataka, tuone kama kiko kwenye uwezo wetu wa kukifanya tukifanye, kama hakiko kwenye uwezo wetu wa kukifanya basi tuketi tuangalie, nyinyi mulete 50 zenu na sisi tulete 50 zetu, tuingiliane katikati, tuone suluhisho ni gani ambayo tunaweza kusuluhisha. Lakini sasa instead of it, Mama Suluhu Hassan Samia pamoja na serikali yake imeanza kutumia vitisho kutisha wananchi na kuwalazimisha kuambia ya kwamba yeyote yule ambaye anawaambia muandamane ama msitoke kwenda piga kura, mpuzieni, kwa sababu sisi tuko hapa kuwalinda nyinyi na sisi tuko hapa kwa minajili ya kuweka amani.
Ambapo na mwananchi anakuja na kusema kwamba amani bila haki hakuna amani, na haki bila amani hakuna amani. So siku zote wanasema haki na amani inaenda sawia. Kama kimoja kinakosekana, basi kile chingine kitafutwe ndio hichi kingine kiendelee kuweko pia. Sasa nimeona video fulani pia ambapo lile jeshi la nchi ya Tanzania ambapo linafanya kama mazoezi ili kujiandaa na siku hiyo ya tarehe 29, ambapo wanaenda kulinda ama kufanya wanavyosema wenyewe, wanaenda kulinda mwananchi na kulinda mali za mwananchi. Na hino yote imetokea baada ya kwamba ile system ama ni ile movement na yale maneno ya kwamba kutakuwa na maandamano ile siku na yatakuwa maandamano ya kitaifa, imekuwa ameonekana kuwa very serious in a way that sasa wanafanya mazoezi, si kwamba ati hawa ni watu ambao wana mazoezi ama si kwamba ati hawa ni watu ambao wanatia nguvu sahino, lakini ni mazoezi tu ile ya kwamba waonekane kwenye mitandao ya kijamii kote ya kwamba jeshi liko imara na yeyote yule ambaye atajaribu kuleta vurugu basi atapambana na jeshi kama hili. Sasa ni kama vitisho ambavyo vinawekewa mwananchi wa kawaida aweze kutishika, ili kama alikuwa ako na target ya kuandamana basi aache hiyo story nzima ya kuandamana.
Ndugu waandishi wa habari, kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Jeshi la Polisi Augustino Ignasenga, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe. Niko hapa kwa niaba ya vyombo vyote ambavyo vimeshiriki kwenye mazoezi haya, yakiwepo majeshi ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Uhamiaji, Uokoaji, Jeshi la Akiba, ambao wote ni vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa wetu wa Songwe. Tumefanya mazoezi ya pamoja ikiwa ni utamaduni wetu. Awali tulikuwa tukifanya mazoezi ya pamoja kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi, lakini kwa kipindi hiki tumeona tufupishe zaidi, tufanye kila wiki, kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi, ikijumuisha majeshi hayo ambayo nimeyataja. Lengo kubwa kwanza kabisa, mazoezi kwa askari ni utamaduni, ndio sehemu ya maisha yake, kwa sababu askari lazima uwe na afya njema kiakili na kimwili, kwa sababu kazi zetu ni ngumu, zinataka mtu awe na afya njema. Na ikizingatiwa kwamba sasa hivi tuna shughuli nyingi, tunaelekea uchaguzi, na sisi ndio tunatarajiwa na wananchi na watu wote duniani kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa amani na utulivu. Kwa hiyo kuwa na afya njema ni jambo moja, jambo muhimu sana kwa askari. Kwa hiyo tunafanya mazoezi haya ya kawaida kabisa, na niseme tu kwamba mazoezi ya viungo kwa askari ni sehemu ya maisha yake, lakini kipindi hiki tumeongeza kidogo kwa sababu ya jukumu ambalo tunalo, ili tuwe na afya njema mpaka tutakapokamilisha zoezi hili kubwa la msingi la kitaifa la uchaguzi. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wetu wa Songwe, wameona tukipita mitaani tunatembea kwa ukakamavu, wasiogope. Ni mazoezi ya kawaida kabisa ambayo tumelenga kuweka afya zetu vizuri, ili basi majukumu ambayo tunayafanya tuyafanye kwa ufanisi. Lakini pia nichukue nafasi hii kama kamanda wa polisi mkoa wa Songwe kwamba tumejipanga vizuri kabisa kwa vipindi vyote. Kama ambavyo umesikia, tumekuwa na kampeni ambazo zimeanza takriban wiki kadhaa zilizopita, lakini hatujawa na viashiria vyovyote vya uvunjifu wa amani. Askari wetu wa polisi wamekuwa wakisimamia mikutano hiyo ambayo imekuwa ikimalizika kwa amani na salama kwa vyama vyote ambavyo vinashiriki katika uchaguzi huu, chama tawala na vyama vingine vyote, kwa wagombea wa udiwani, ubunge na urais. Tumeshakuwa na wagombea urais kadhaa hapa wamepita na makamu wao na imekwenda vizuri. Kwa hiyo wananchi wasiwe na wasiwasi. Mkoa wetu uko salama na vyombo kama unavyoona tuko salama, uchaguzi utakwenda kwa amani na salama. Wasishawishike kwa njia yote ile. Na watu wachache ambao wamekuwa wakitumia nafasi kusema maneno yasiyofaa hasa kwenye mitandao. Tusifanye kazi na mitandao, fanyeni kazi na vyombo, sisi tuko timamu. Serikali yenu ya mkoa wa Songwe na vyombo hivi tuko salama na tuko timamu kabisa kwa kwamba zoezi hili katika mkoa wetu linakwenda salama na kwa amani. Kwa hiyo wajitokeze, watimize haki yao kikatiba bila uoga wowote. Na yule atakayejaribu basi atakuwa anatuchokoza, na sisi tusingependa hivyo, lakini tuko timamu, tunaamini mambo yatakwenda vizuri.
So niseme tu ama niregelelee tu nilichokiongelea pale awali ya kwamba kufanya maandamano haimaanishi ya kwamba watu hawapendi nchi yao wanaofanya maandamano, lakini huenda ikawa wale ambao wanafanya maandamano ikawa ndio watu ambao wanaipenda nchi yao zaidi, lakini kwa sababu wanahisi ya kwamba kuna jambo ambalo linaenda kuharibu nchi yao endapo litatokea, basi hao nao pia wanafanya juu chini, ili mradi waweze kuwakilisha yale ambayo ni maombi yao kupitia haya maandamano.
Maandamano haimaanishi vita, maandamano haimaanishi kuvunja amani, lakini maandamano inamaanisha kuwasilisha ama kuwasilisha yale ambayo ni maombi ama matakwa ama makatazo ya wale wananchi ambao wako kwenye maandamano yao, kwa sababu endapo mnaandamana lazima muandamane na azimio moja peke yake ambalo ni la kwamba tunaandamana kwa minajili ya hili na hili na hili, na tunaenda wakilisha mawasiliano, tunaenda fanya mawasiliano yetu ama tunafanya mawasiliano yetu kwa Wizara ya Usalama, kwa Wizara ya Ulinzi, kwa wizara, yani mnafanya mawasiliano yenu mnayafanya kwa minajili ya nani? Hiyo ndio inamaanisha ama hiyo ndio kama sababu kubwa ya maandamano. Na siku zote mwananchi ukimpa wakati wa kwamba uketi na yeye uongee na yeye muweze kuangalia shida mnaitatua vipi, basi mwananchi hatakuwa kamwe kabisa na sababu ya kuingia barabarani kufanya maandamano. Lakini kumtishia mwananchi ni kama unamchochea ama ni kama unamwashia bomu aweze kupasuka zaidi, kwa sababu ako na hasira na lile jambo ambalo linamfanya yeye aandamane.
Wasitoke tarehe 29. Nataka kuwaambia, ninayezungumza hapa ni Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Nataka kuwaambia wasithubutu, kibati tu kikipasuka, sisi tuko nao. Tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri. Tokeni, kapigeni kura, rudini nyumbani mkapumzike. Hakuna hofu, hakuna kuogopa. Tokeni mkapige kura, tokeni mkapige kura tarehe 29.